Hakikishwa na kama unavyomwona Jamal, Profesa Jamal April, na huyu ndo mtu ambaye huwa anahakikisha sehemu ambayo anaenda Diamond kuna usalama. So ya amehakikisha na amejiridhisha na anarudi kumchukua Diamond ili kupanda naye juu. So bado tunaendelea kumsubiri hapa, bado yupo kwenye gari. And by the way, don't worry, hii ni kazi yetu kuhakikisha unakipata kila kitu, kila details tunakuletea hapa kupitia Rick Media. Ndo hivyo Diamond anashuka namna hiyo. Tunajiandaa kumpokea. So yeah, unatakiwa uwe kuwa na subra kidogo, mambo ya brand haya haiwezi kuwa ghafla bin vu. So kuna utaratibu hapa, utaratibu unaendelea na tunamsubiria Diamond. So don't worry, akishuka utapata kumwona, but for now wanahakikisha usalama na ishu nzima ya brand iwe sawa, sija akashuka kiolela olela sehemu ya kukata na akaanza kusumbuka. Anatakiwa aandaliwe kila kitu and then ashuke. So yeah, kazi yetu ni moja, kuhakikisha unakuwa updated. Usiondoke hapo. Sasa hivi ni muda wa boss kupokelewa na Diamond tayari kafika kwa ajili ya kumpokea. So yeah, we good on that, na tutamsubiri tu, kwani iko nini? Nini unapoteza? Tutamsubiri, atashuka, tutaendelea na shughuli zingine. Tutaendelea kusubiri. Onesmo anahakikisha kwamba sasa hivi hataki ugomvi na waandishi wa habari bana. Naambia kabisa sogeni bana, mzee anataka kushuka hapo. Sasa mkiendelea kukaa kwa hapo italeta shida. So yeah, anahakikisha kila kitu kiko sawa ili mshikaji aweze kushuka. And of course, as I told you kwamba we good in it. So endelea kusubiri hapa, tutakuja kukwambia kila kitu. Akishuka, je, bosi huyo ni nani ambaye tunamsubiri? Bosi ambaye kafika kwa haraka haraka, mimi nikikwambia bosi kafika, nitakwambia Chibu kashafika hapa, wewe ndo utahisi ndo huyo bosi kafika tunayemzungumzia, lakini ni mtu mwingine hapa pia tunamzungumzia. Sasa sijui ni mtu au nini, sijui, lakini ni mtu, let's assume it's person. So yeah, boss kafika, boss kafika na Chibu yuko tayari kwenda kututambulisha huyo bosi wetu ambaye amefika. So wacha tusubiri muda ambao anashuka, si ndio eh? Haya, tuendelee kumwona kwa kwenye kioo tu kwa mbali, kwani iko nini? Si kila kitu ni sawa eh? Ngoja tuendelee kumwangalia kwa hapo and then akishuka we will go straight kule juu tujue sasa utaratibu ukoje. Naam, Diamond ndo kama hivyo anaelekea zake juu kwa ajili ya kwenda kumpokea boss ambaye tumesema. So yeah, hapo Onesmo anahakikisha usalama hapo, aweze kumruhusu bosi kwamba usalama uko sawa, unaweza kushuka, twende tukampokee bosi huyo aliyefika huko juu. So tunaendelea kumsubiri hapa bana, lakini inaonekana kwamba sasa hivi anashuka kwa sababu tayari wamehakikisha usalama. So he'll be out very soon. And of course, yeah, huyo hapa Simba la Masimba Dangote, Baba T, Baba Nilan, Baba Dylan, Baba Nasib Junior, huyo hapo Anaenda zake juu kwa ajili ya kuhakikisha bosi anapokelewa kama ambavyo aliahidi kwamba bosi kashafika, so tumpokee bosi kwa pamoja. Huyo hapo Diamond Platnumz anaelekea zake juu kwa ajili ya kumpokea huyo bosi ambaye amefika. Raha iliyoje kuona anapata kumpokea vizuri kabisa bosi ambaye amefika leo, na kama kawaida ameongozana na tagi lake, yuko na D Voice hapo and of course ambayo amehakikisha anakuja kumpokelea bosi wake. So ya taratibu, Onesmo kwa nyuma akihakikisha usalama, pembeni kuzungumza na bosi huyo ambaye amefika leo. Hapo kidogo mushkil kidogo, lakini haikwamishi safari. Washafika eneo la tukio. So ya huyu hapa mtoto wa Bi Sandra anaenda.